Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya vitu ambavyo wachezaji wengi wa nchini Tanzania ama wachezaji wanaocheza ligi kuu nchini Tanzania wanavyotamani kuviona ni kuhakikisha kwamba wanapata namba katika timu husika. Ifahamike tumeshuhudia moja kati ya wachezaji wakongwe sana na wachezaji ambao walisumbua katika dirisha la usajili. Huyu si mwingine ni Bernard Morrison akitokea katika nchi ya Ghana na alikuwa akicheza katika klabu ya soka ya Yanga. Basi mchezaji huyu kwa sasa tunaona kama maisha yake kwa upande wa Simba yameanza kusuasua, hususan katika swala la kupata namba kwa mchezaji huyu. Ifahamike ni moja kati ya wachezaji hatari sana katika swala la kucheza winga. Sasa unavyoambiwa Bernard Morrison ameweza kufunguka kuhusiana na ishu ya kukosa namba katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tumemshuhudia aliweza kucheza katika mechi zile za kwanza za ligi ambazo Simba walikuwa mikoni dhidi ya EF, aliweza kucheza Mtibwa Sugar, lakini hakuwa na kiwango kizuri. Lakini kwa upande mwingine tukamshuhudia mechi zote za taifa ambapo Simba waliweza kucheza na Biashara United Gwambina, mchezaji huyu wa Kigana hakuweza kupata nafasi ya kwanza. Sasa unavyoambiwa mchezaji Bernard Morrison ameweza kufunguka makubwa kuhusiana na sakata hili la kukosa namba katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Cha kwanza ameweza kusema Simba ni timu kubwa na Simba ni moja kati ya klabu kubwa sana barani Afrika. Kwa hiyo kupata namba ni changamoto kubwa sana, inabidi mtu ukaze ili uweze kupata namba, na atahakikisha kwamba anamshawishi mwalimu Steven Van der Beek kuhakikisha kwamba anaipata ile namba yake ya kudumu ya kucheza sehemu ya kikosi cha kwanza. Morrison ni moja kati ya wachezaji tegemezi na tunaona alikuwa tegemezi katika kikosi cha Yanga, lakini kwa upande wa Simba tunaona mchezaji huyu ameweza kukosa namba. Kwa hiyo amesema kwamba atahakikisha kwamba anapambana kurudisha namba aliyopokonywa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Larry Bwalya. Kwa upande mwingine tunaona kwa sasa Simba mfumo wanaotumia wanatumia viungo wengi, tukiona akimchezesha mwalimu Steven, akimchezesha Mzamiru Yassin, akimchezesha Larry Bwalya, Chama na Miquissone ndani mwa. Kwa hiyo kwa upande wa Morrison tunaona anakosa namba na tumemuona katika mechi ambazo ameingia kama mechi dhidi ya Gwambina aliweza kuingia na kutoa assist kwa Chris Mugalu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa sasa anatakiwa apate namba, lakini kwa upande wa mfumo wa mwalimu tunaona hamtumii sana Morrison katika uwanja wa Taifa, lakini kwa upande wake ameahidi kupambana na kuwa moja kati ya wachezaji ambao watakuwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi. Ifahamike Simba wanashiriki mashindano mengi msimu huu, watashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, vile vile watashiriki ligi kuu na kombe la shirikisho la ndani. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na wachezaji wengi, ndio maana tunaona kwa sasa mwalimu anajaribu kuangalia mfumo. Kwa upande wa Morrison amesema atapigania namba yake, na ikumbuke tulimshuhudia ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wana nidhamu fulani hivi akiwa katika klabu ya Yanga, lakini kwa sasa tunaona klabu ya soka ya Simba kupitia kwa mbubusi wake wanasema Morrison ni moja kati ya wachezaji ambao kwa sasa wana nidhamu kubwa sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na ifahamike mchezaji huyu Bernard Morrison ama BM3 kwa sasa ameombwa aitwe jina la Nitawakera. Ni moja kati ya majina ambayo kwa sasa anahitaji kuitwa kwa sababu ni moja kati ya wachezaji wakubwa sana na tunamuona aishiu vitimbwi vya hapa na pale. Vile vile tumshuhudia bosi wake Mohamed Dewji aliweza kumzawadia zawadi ya gari na tunaona gari hilo ameshaanza kutembea nalo, na ukiangalia baadhi ya status zake za Instagram basi ameweza kuposti akiwa na gari hiyo ambayo alipewa na bosi wake Mohamed Dewji. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako, je, unapendelea mchezaji Bernard Morrison aendelee kupata namba sehemu ya kikosi cha kwanza? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi. Tunachokusitu ni usubscribe, vile vile usiache kucomment, kulike na kushare video hii. Asante, bye bye.